Ramadan, Ramadan.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya, wa raghima anfu rajulin dakhala alayhi Ramadan thumma insalakha qabla an yughfara lahu, wa raghima anfu rajulin adraka indahu abawahu al-kibar falam yudkhilahu aljanna. Hadithi yetu ya 10 ni hadithi ambayo imepokelewa na Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema: raghima anfu rajulin, raghima anfu rajulin. Raghima maana yake ni kwamba mtu ameambatisha pua yake na mchanga. Mtu ameambatisha pua yake kwa mchanga. Na hii ni fumbo la kupatikaniwa unyonge na udhalilifu. Ndio fumbo lake hili, kwamba amekuwa mnyonge yule mtu na amekuwa mdhalilifu. Kwa nini? Sababu mpaka awe hali hiyo, amedhalilika na amekhasirika. Mtu ambaye dhukirtu indahu, Mtume asema nimetajwa mbele yake, falam yusalli alayya, mtu kama yule asiniswalie. Yani ametajwa Mtume Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi, lakini ukanyamaza, usimswalie Mtume. Mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amekuwa mnyonge na amekuwa mdhalilifu na amekhasirika, amebunjwa. Mtu ambaye dhukirtu indahu, nimetajwa mbele yake, falam yusalli alayhi, isiwe ni sababu ya kuniswalia. Hakuniswalia, hakuniswalia. Mtu kama huyo basi itampata yeye khizi na nadama kuacha jambo kama hili ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe amelifanya na anaendelea kulifanya na anaendelea kulifanya. Dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, hili la kwanza. Na hatutaki kuingia katika maudhui ya as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Wakati wake ukifika insha Allah tutaweza kuelezea manzila, fadla, daraja, matunda, natija ya sala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika hadithi ni kipande kimekuja, dhukirtu indahu, ameangamia, amedhalilika, amekhasirika mtu ambaye nimetajwa kwake yeye, falam yusalli alayya, asiniswalie. Mtu kama huyo atakuwa amekuwa mnyonge sana, amekuwa mdhalilifu, kwa sababu hakutukuza kitu ambacho kwamba amekitukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema, waraghima anfu rajulin dakhala alayhi Ramadhan. Hapa ndipo tunataka kipande hiki, ndipo mahallu shahid. Ameangamia na amekhasirika mtu ambaye dakhala alayhi Ramadhan, imeingia juu yake mwezi wa Ramadhan, amediriki mwezi wa Ramadhan ambao ni mwezi wa maghfira, na ajua kwamba lau atajipinda, lau ataiziwia nafsi yake kwa shahwat na maasia, mwezi mzima, Atakuwa atapata mambo mengi sana kama tulivyoelezea katika hadithi za nyuma. Atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia, lakini yeye ameingiliwa na mwezi wa Ramadhani, thumma salakh, kisha ukapita mwezi wa Ramadhani ukamalizika, kabla an yughfar lah, kabla hajasamehewa, yani falam yughfar lah, hakusamehewa. Basi mtu kama huyo itakuwa ni MNYONGE sana, ni MDHALILIFU, ni mwenye kukhasirika, ni mwenye kubunjwa, kwa sababu amekosa fursa adhima, fursa iliyokuwa kubwa sana. Hadithi tuliyotangulia, man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote ambaye atafunga mwezi wa Ramadhani, atasimama hali ya kuwa ni mwenye kuwa na imani, ni mwenye kutarajia thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atasamehewa madhambi yake. Sasa katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakuwa ameangamia pia, amekuwa MNYONGE mtu ambaye ataingiliwa na mwezi wa Ramadhani kisha ukapita mwezi wa Ramadhani ukamalizika, falam yughfar lahu, isiwe ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake. Itakuwa amekuwa MNYONGE sana, itakuwa ni mwenye kubunjwa sana, na itakuwa ni mwenye kukhasirika sana, kwa sababu amepoteza fursa adhima, fursa ambayo kwamba ni kubwa sana, fadhaili zote, khairati zote, barakati zote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia katika mwezi wa Ramadhani, alafu mwezi upite hivi hivi tu, isiwe ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi. Mwezi wa Ramadhani, ayuha almustami'un, wenye kusikiliza, ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa msamaha. Haiwi vizuri, haiwi wema kwamba mwezi utaingia hivi hivi mpaka umalizike, alafu usisamehewe madhambi yako. Ikiwa itakuwa namna hiyo, utaingia katika kundi hili la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuelezea kwamba raghima anfu rajulin adraka ramadhana falam yughfar lah, ameangamia mtu, amekuwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu, amekhasirika mtu ambaye ataingiliwa na mwezi wa Ramadhani alafu isiwe ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake, isiwe ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake. Kisha kumalizia hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, raghima anfu rajulin adraka indahu abawahu alkibar falam yudkhilahu aljanna, ameangamia mtu ambaye wazee wake baba na mama imewapata uzee, wamekuwa katika miaka ya uzee, isiwe ni sababu ya kumuingiza yeye peponi. Au mmojawapo amefikia katika miaka ya uzee au wote wawili, alafu isiwe ni sababu ya wewe kuipata pepo, kwa sababu hukuwasimamia, hukuwatumikia, hukuwafanyia jambo ambalo kwamba litakusababishia uipate ile pepo. Na siku hizi kuna masikitiko makubwa sana kwa kuiga kwetu sisi Waislamu, sisi waumini ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika jambo kama hili, jambo la wazee. Mzee wako ni mzee wako, hata akiwa na miaka namna gani. Mama yako ni mama yako na baba yako ni baba yako. Ni uwaangalie, uwatumikie biqadri istitaa, mpaka uhakikishe umewastiri. Lakini maal asaf siku hizi utakuta vijana ambao kwamba wameinukia, wataka kuiga nchi za kigeni. Wazee wakifikia miaka fulani, labda wawachukue wawapeleke katika nyumba za uzee, amchukue mama yake ampeleke kule. Wallahi ni jambo la kusikitisha sana. Amchukue baba yake ampeleke kule.
Kitu gani watarajia wewe? Kitu gani watarajia ikifanya namna hiyo? Watarajia pepo ya Mwenyezi Mungu? Huipati pepo ya Mwenyezi Mungu. Watarajia baraka za Mwenyezi Mungu? Hupati baraka za Mwenyezi Mungu maadamu hujakuwa ni mwenye kuwatumikia, ni mwenye kuwatenda zema wazazi wako wawili. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutanisha kuwatumikia wazazi wawili, kuwatenda zema wazazi wawili na ibada yake. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, Mwenyezi Mungu amehukumu, amefaradhia, amewajibisha, amelazimisha asiabudiwe isipokuwa yeye. Kitu gani kingine? Wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili pia kutendwa nini? Kutendwa zema. Mmoja wao akifikia katika umri ambao kwamba ni mkubwa au wote wawili, Mungu asema fala taqul lahuma, usiwaambie kalimatu uf, wala usiwakemee. Waqul lahuma qawlan karima, uambie neno zuri la kuwafurahisha, watumikie. Hapo ndo utaweza kutengekewa na kufanikiwa katika maisha yako. Sasa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema raghima anfu rajulin, ameangamia, amedhalilika, amekhasirika mtu adraka indahu abawahu alkibar au abawaihi alkibar, adraka indahu abawaihi alkibaru, imewapata au imewadiriki kwake yeye wazazi wake uzee, falam yudkhilahu aljanna, isiwe ni sababu ya kumuingiza yeye peponi. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie baraka zao, atupatie moyo mkundufu wa kuwatumikia wazazi wetu wawili mpaka kuwazika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan, Ramadan,